Day is a beautiful day. Tuko na mlembo wanamwita Amelowa, Sofia Amelowa, na leo tuko kwenye party ya kaka yetu Cutting Master na tuna mengi ya kuzungumza naye. Kwanza umependeza na uzuri unachangia.
Thank you. Mi ni mzuri.
Yeah,
Watu wananitamba te. Wewe umeniona, umenionaje?
hatari kabisa.
Leta maneno.
Anyway, kwanza tushukuru kuwa katika nafasi hii ya kupata nafasi kwako, kwa sababu ni mtu ambaye unatafuta sana na ni mtu ambaye tunaweza kusema sasa hivi ni habari ya mjini.
Ni content, Sofia.
Nyie naogopa. Yaani ni pambe.
Pambe sana.
Ni content.
Okay, tuzungumzie kwanza ustaa wako. Umepata ustaa mkubwa sana na tuna imani pia kwenye kazi ambayo unaifanya.
Yaani kwanza nimepata ustaa nikiwa children, yani bado mtoto mdogo kabisa mbichi, mwenye miaka yangu 10. Jamani mimi nina miaka 10 basi tu.
Wow. Wanakuzeesha tu.
Wananizeesha mi children.
Hebu waambie.
Waniache mi bado mtoto, kwanza sijui chochote. Kwa wasiwa wananizungumzia, waniache.
Afu watu wana wivu.
Wanaivu sana, waniache mi mzuri. Unajua mtoto mdogo ukiwa mzuri basi watu wanakuzungumzia.
Alafu hususan umepewa wazifa na star Harmonize. Watu wanaumia vyeo kakupa Harmonize.
Vyeo, kapewa vyeo.
Mwacheni Harmonize aishi miaka 100. Yule kaka mwacheni tu. Sio muda wake saizi wa kuzungumziwa.
Okay.
Okay.
Bila shaka ukimzungumzia Sofia moja kwa moja umemtaja Harmonize ndani yake.
Of course.
Yeah. Kwa leo hebu mzungumzie kidogo Harmonize kuhusu mchango, na baada ya Sofia kuonekana kule, maisha yake yamebadilika kwa kiasi gani? Ustaa wake ukoje sasa hivi mtaani?
Niseme kwamba niseme alhamdulillah kwanza. Nimefika sehemu nzuri nilipofikia. Mi ni star. Yaani watu wakubali wakataa.
Oh yeah.
Yeah.
Yaani watu wakubali tu mimi ni star. Yaani kuna watu bado hawajakubali. Ifike muda tu watu wakubali mimi ni star. Umeelewa?
Wapo wale ambao wanakushambulia kwa maneno, wanasema bana, wewe unatafuta njia tu za kuendelea kubaki kwenye ustaa wako, umeishiwa. Hebu waambie
Hivi unavyoniona mimi nimeishiwa nini?
unaishiwaje sasa?
Yaani ndo kwanza nazidi kutara dadi, naishiwaje? Mimi bwana mi nipo. Sophie ameloa ni yupo. Hakuna ataye kuja kutokea Sophie mwingine ameloa. Yaani wasiongee tu vitu ambavyo havijui. Mimi waache kunizungumzia.
Eti watu wanasema Harmonize alikosea kukuchagua kwenye video yake.
Kwa nini amekosea?
Hebu waambie.
Kwa nini wamekosea?
Eti wanasema ufanani na Harmonize.
Wewe. Kwanza wewe.
Wewe ndo chanzo cha ugomvi wa Kajala na Harmonize ni wewe.
Aka, kwa nini mimi? Kwani mimi ni wao walishasema mimi ndo chanzo? Wao ndo walishasema mimi ndo chanzo.
Ndo wanasema hivyo huko mitandaoni.
Mjini kushakuwa kwa moto,
Wewe bana, wewe unaharibu watu huko.
Kama ina labda kama inasema labda watu waongee, lakini mimi sio chanzo.
sio kwa vile Harmonize alivyokuwa anafanya fanya hivi.
Ile ni ngoma lazima watu warona. Yaani ile ngoma ilikuwa wanataka watu waloane. Umenielewa? Yaani hata angefanya mtu mwingine angeloanishwa tu. Umenielewa? Kwa nini mimi? Mimi nina kitu bro, nina kitu.
Oh yeah.
Sema nikwambie Sophie, kuna kitu ulikifanya kwenye ile video, sio ulikiona
Utafika mbali.
Kipi?
ile vitu fulani ya vibration hivi, kama ulivurugwa hivi,
Nyama unaziona, yani nyama teke. Hazijakomaa. Sasa mtoto mdogo lazima nyama ziwe.
lazima ziwe laini.
Lakini kitu kingine ambacho kipo kwa Sofia, kama umegundua, ujue mtu akivaa nguo iliyombana hapo hawazi, ujue anajiamini, shape inajionyesha yenyewe.
Nimekwambiaje Sofia ni mzuri.
Jamani narudia tena, mimi ni mzuri, ni mzuri sana.
I see.
Children unavyoniona kwenye ubara wangu.
Ah, una baya.
Okay, Sophie, nataka tuzungumzie ile kazi. Tumeona mafanikio yamekuwa mazuri sana na tumeona umepata nafasi kubwa sehemu tofauti hapa Tanzania na nje. Tuizungumzie ile kazi, imemsaidiaje Sophie kwa namna moja au nyingine?
Niseme kwamba kazi, niseme kwanza asante watu ambao wamenipokea. Kazi imeenda vizuri na watu bado wanatamani kuendelea kuniona nikiendelea kufanya kazi na ngoma zinakuja. Soon tunaachia ngoma na mabantu, kwa hiyo watu wakae kwa kutolea.
Hilo ndio tulikuwa tunalisubiria kwa sababu umekuwa kimya kidogo hapa na watu wakasema huenda zile tuhuma ambazo alikuwa anasemwa sana, huenda Sophie ameogopa hata kuonekana tena kwenye video zingine. Hebu waambie ulikaa kimya kwa sababu gani?
Mimi kwanza ni mtu ambaye mimi hapa watu wengi hawanijui. Umenielewa? Wanamzungumzia watu ambao hawamjui.
Aha, wanakuona tu.
Mimi sio kama mavideo vixen wengine, yani kwamba ngoma imetoka basi ni force kwenda mjini. Mimi na vitu vyangu huwa nafanya kwa surprise.
Wewe sio kama Zuena.
Hapana. Wewe Zuena yuko, ungemuita hapa. Yeah, ungemuita hapa huyo Zuena.
Hii ni interview yako, hii ni interview yako.
Ah, sasa unapomtaja
Si rafiki yako lakini.
Lakini ambacho mimi nimegundua kwa Sofia kwamba sio kwamba yeye anatafuta kiki ende mjini, kiki zinamfuata yeye zimpeleke mjini.
kiki
Na uzuri unamfuata, yani huyu ni mzuri.
Si ndio maana nasema uzuri wake.
bana, ngoja niwaambie kitu. Watu wakubali wakatae, mimi ni star na nitaendelea kuwa star na jina haliwezi kufa, na mimi ndo Sofia Amelowa. Kwa hiyo watu tu wangekaa kimya, wangesubiri vitu, waone vitu vinakuja, vitu vipya, sio kwanza kuongeaongea mabifu. Mimi sitaki bifu na mtu, na ndio maana umeniona nimekaa muda mrefu kimya. Umeelewa? Hata sitaki tena kumzungumzia mtu yeyote. Umenielewa? Kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana, yani watu wanaongea ongea, yani Sophie si nini nini, nimekaa kimya. Mimi najitambua.
Hivi kweli ilishawahi kutokea Sophie, labda kipindi unafanya kazi na Harmonize, Harmonize alishawahi kukutamani hata kimapenzi?
Hiyo ipo.
No,
Yani ipo sema aseme, lakini ipo Basi aseme kikawaida.
naomba tumwache Sophie mwenyewe huyu hapa. Sophie wewe ni mzuri. Hata mimi mwenyewe ninapokufanyia interview nikikuangalia ni msichana ambaye una deserve kutembea na star yoyote hapa Tanzania. Kipindi unafanya kazi na Harmonize, ishatokea Harmonize akasema no, Sophie unanishawishi dadangu.
Okay.
Bwana, hebu niache.
Jibu hilo kwanza.
Ngoja nikwambie kitu. Kwanza yeye kama mwanaume kunitamani mimi mbona kawaida. Hata ni wewe mwenyewe umesema unanitamani. Sasa yeye nani mimi
Mimi
Sio tu
asije kunitamani?
nimekupenda bwana, kukutamani.
Harmonize, hata hapa.
Basi na yeye amenipenda, na ndio maana hadi nimekuwa kwenye ngoma yake. Mimi mzuri, mimi mkali.
Okay.
Na haikutokea labda msanii mwingine tofauti, labda Diamond au Alikiba akasema bwana, mimi nimekuona Sophie.
Akasema nakucheki kwa ajili ya kazi nyingine.
Mimi sitaki kuwa promise watu kitu chochote. Umenielewa? Ndio maana nimekwambia mimi vitu vyangu huwa nafanya kiutu uzima. Sifanyi vitu vyangu eti kuonekana kwamba nataka kufanya kazi na mtu. Msanii mwenyewe akitaka kufanya kazi na mimi atanitafuta. Kwa hiyo mimi vitu vyangu huwa vinakuja.
Na hii tuhuma ya kuonekana kwamba mnaonekana kwenye video tu za wanaume lakini video za wanawake wenzenu mmekuwa hamwapii sana. Kwa nini Sophie hii imekuwa hivi?
Hawajatutafuta, sio kweli. Hatujatafutwa na wasanii wa kike, lakini ikitokea tunafanya nao kazi. Yeah.
Lakini pia hapo hapo kwa wasanii wa kike inaonekana kama Vixen wa kike akiwa anajulikana sana au akiwa na ustaa sana, kunakuwa kuna kukunjiana fulani hivi, kama Sofia labda na msanii fulani wa kike anayejulikana anaona kama anampa trend hivi, anamnyanyua.
Ipo. Kwanza labda niseme kitu hapo. Mimi sijawahi kufanya kazi na msanii wa kike, na hizo tuhuma sio kwamba kwa wanawake tu, hadi kwa yani mpaka kwa wasanii wa kiume. Yani kuna watu wana wivu, yani wewe unawishi kufanya kazi na mtu au mtu unamwambia bwana mimi natamani kufanya kazi na mtu, yani yule mtu anaweza akaenda akakunja, umeelewa eh? Yani watu wanatamani ubaki pale. Kwa hiyo sasa hivi tunavyo, mimi hapa Sofia nakaa nasubiri nitafute. Mimi sijipendekezi kwa msanii, yani nijipendekeze tu kwa msanii kwamba nataka kufanya kazi na wewe, hapana. Mimi kazi zote huwa napenda mtu anitafute mwenyewe, bwana Sophie njoo tufanye kazi, umenielewa? Na ndio maana watu wananiona nimekaa kimya. Mimi sio kushoboka, yani kushoboka shoboka kwa wasanii, mimi siko hivyo.
Na kipato ambacho Sophie alikipata kwenye Amelowa ni kipato ambacho kiliweza kumsogeza kwenye maisha yake kwa namna moja au nyingine. Harmonize alimpa nafasi kubwa pia Sophie.
Hapana.
Ilikuwa ni katika
Kipato cha ambacho kilitoka kwa Harmonize akikuridhisha.
Kiliniridhisha, lakini sio cha kunisogeza maisha.
Okay, ilikuwa ni katika
Yani sitaki kuongea unafiki. Yani nisiseme eti hela ile ndio ili
kama mtu fulani asema alinilipa mamilioni, alinipa kiasi fulani.
no, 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 no. Mimi sio mnafiki.
Ilikuwa kama kazi, hela fulani ya kazi.
Ilikuwa kama kazi nililipwa, lakini sio kwamba eti ndio kipato ambacho kilinisogeza kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Niseme labda ustaa au nafasi niliyokuwa nayo nikasogea mbele, ila sio kwenye hela.
Yeah. Okay.
Na Harmonize sasa tunataka tumzungumzie kwa ufupi kidogo kwa Sophie. Harmonize ni msanii wa aina gani? Huenda watu wanamuona tu kwenye TV ni jamaa fulani hivi giant limeshiba.
Namna ambavyo Sofia alimpokea afanye naye kazi.
Kwako wewe huenda umekutana naye na alivyokupokea, ni msanii wa aina gani kwako?
Kwanza simtetei, wengi wao watasema labda namtetea kwa sababu amenipa kazi tumefanya wote. Hapana. Kwanza Harmonize kwenye kazi anakuwaga serious. Anaweza hata akakutukana yani.
Okay.
Umenielewa? Kwa sababu kama ile nyimbo mimi ilionekana, yani ilikuwa sijafanya mazoezi. Wakati tunafanya mazoezi, yani labda ile kujishaua kama mtoto wa kike, anakuambia no, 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 no. Hapa ni kazini. Mambo mengine nje ya kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajali sana kazi zake na anapenda kazi nzuri. Yeah.
Okay. Sasa tunataka tuelewe hii kazi ya Mabantu. Maana tunajua Mabantu wana hivi yao iko mjini pale. Inafanya vizuri sana.
Chupa kama kadhaa hivi za Mabantu. Ilikuwaje wewe kukutana na Mabantu?
Kwanza mimi Mabantu ni wanangu muda mrefu sana. Yaani sio tu eti juzi au jana tumefahamiana. Yaani mimi na Mabantu tulikuwa tunaviona status. Yeye anaangalia status zake na mimi naangalia za kwangu. Kwa hiyo ni watu wa muda mrefu. Kwa alipotokea kazi akaona kwamba mimi na fit, akanicheki, bwana mwanangu tuna ngoma, inabidi tushoot tufanye kazi hivyo.
Hakuna lingine lakini.
Hapana, hakuna.
Okay, tugusie jingine. Sophie huwa anajibu DM za kila mtu ama huwa anaangalia DM ya mtu ndo ajibu yenye viblue tick pale?
Watu wengi wanalalamika sana kwamba mimi sijibu DM. Yaani watu wanalalamika ujibu DM, ujibu DM. Mimi siwezi kujibu DM.
Au jibu DM.
Sijibu.
Kwa nini? Huenda kuna mchongo, kuna mtu kakucheka ana followers 100 tu.
DM nyingi wananitongoza.
Ana followers 100 tu.
DM nyingi wananitongoza.
Sophie, hapo hapo kwenye kutongozwa hapo. Tulipata tuhuma samani, lakini hii nakuibia. Tulipata tetesi, kuna msanii mkubwa kukufungukia mama pale DM pale. Na ikasemekana bwana Sophie akanyamaza, akajifanya kama hajaona.
Akamfagia, akamfagia.
Ya, hii ilikuwaje?
Nani?
Tusimtaje bwana.
Mkubwa, yani msanii mkubwa.
Msanii mkubwa. Wewe mwenyewe unamjua.
Ana nani blue tick kabisa. Ulifagia mpaka blue tick.
Wenye blue tick wako wengi. Mimi DM za blue tick ni nyingi. Sasa msanii gani?
Sophie tumtaje?
Mtaje. Mtaje labda mimi binadamu.
Sophie unatukataa hapa, lakini sisi tunalalamikiwa huko.
Marioo mimi ni mtu ambaye kwanza namkubali, ni shabiki yake. Yaani ngoma mpya ikitoka mimi kama kuna challenge nafanya. Kwa hiyo siwezi kumvimbia. Yeye ni msanii mkubwa sana na siwezi kumvimbia Marioo. Labda tu imetokea kama binadamu kuto kuona message. DM ni nyingi mno. Nisiwe mna DM ni nyingi. Blue tick ni nyingi. Kwa hiyo kama Marioo unaniona hapa ndugu yako, sija kumblue tick kwa makusudi.
Sasa mbona unaenda kujitetea kwenye undugu wako bwana?
Mimi
Usitumie neno ndugu tafadhali.
Usitumie neno ndugu bwana Sophie, mimi sipendi bwana.
niseme nini? Niseme nini?
Sema msanii Marioo.
Okay, msanii Marioo, tusameane. Mimi natamani sana kuanza kufanya kazi na Marioo.
Okay.
Unatamani sana.
Sana. Sana. Kama unaniona ndugu yako msanii, kama unaniona mimi ndugu yako bwana, mimi natamani kufanya kazi na Marioo na I wish kufanya kazi. Kama ni DM nikitoka hapa naenda kujibu.
Okay. Sema ndugu yangu, tukiongea kweli, Sofia mzuri.
Tusimsifie tu mzuri na anajua kufanya kazi nzuri. Si ndivyo Sophie?
Yani kazi zake zina
Kabisa, kabisa. Sija, yani kwenye kazi mimi niko serious. Yani watu wanaponichukulia kwamba wananiona ni dem fulani tu lakini mimi niko kwenye kazi. Kwanza ukiniona tu unashtuka. Yaani ukiniona live na kwenye simu lazima ushtuke.
Hebu waambie sasa hivi. Pap Sophie anatoka na Diamond Platnumz. Hii imekaaje?
Pambe.
Pambe
Kwani mimi nina ubaya gani?
Kwisha.
Mimi nina ubaya gani?
Kwisha hakuna.
Mimi nina ubaya gani?
Hakuna. Kwisha.
Mimi ni mzuri.
unamwangalia na kasoro gani?
Hamna. Kwisha.
Kwanza kaka yetu Monde akiniona tu, lazima ashtuke.
Azima wewe unaonaje kwani?
Kwa hiyo unamuonaje?
Kama hivyo kwisha. Unaona sasa?
Sophie, nisikuchoshe.
Sema nini? Ngoja nimalizie ya mwisho.
Nisimchoshe kwa sababu
Mimi niko na vibe.
Na ombi langu. Na ombi langu kwa Sophie. Niliongea hapa. Naomba mimi niwe msaidizi wake wa kikazi.
Ongea. Tutaongea hiyo ni nje ya kamera, si ndio?
Bila shaka.
okay, Sophie, la kumalizia, huenda kuna wadau ambao wanakuangalia sasa hivi na wanawishi waweze kufanya mazungumzo mazuri ya kikazi na wewe, na huenda kuna kijana ambaye yuko mtaani anatamani kuwa kama wewe, ungemshauri au na neno lolote la kumwambia?
Kuna swali jingine? Niseme hivi, kwanza tujitambue. Wasichana wengi hawajitambui, umenielewa? Alafu nilichogundua watu wengi wanakariri maisha, yaani wanaamini yale maisha ya Instagram ndo maisha halisi wewe unaishi. Jamani, waache kukariri maisha. Mimi ni mzuri, naendelea kusema mimi ni mzuri na sita, yani kadri siku zinavyoenda ndo nazidi kuwa mzuri na chuki zinazidi kuongezeka.
Ndio unazidi kuwa mzuri.
Waniache tu.
Alafu wanakuambiaje kadi watu wanavyokuchukia ndo unazidi kung'aa sasa.
Mi pambe, yani unachukia mimi nakula kwako, nakula ugali wako, nakula ugali wako, sili ugali wa mtu, naishi maisha yangu pambe tu. Yani wewe na chuki zako kaa kushoto, mimi ndo Sofia Meloa na hakuna mwingine.
Oh yeah.
Nashukuru sana Sophie.
Shukrani sana, shukrani
Asante sana.
Pamoja sana mwanangu.
sana. Ana kitu atafika mbali sana.
Sophie, hebu nipe namba yako mwanangu.